Ya kutoka Samitsi kule ambaye pia hawa viongozi walikuwa wameniuliza. Hiyo barabara vile vile nimeweka pesa sasa, kwa sababu niliwaambia unipatie nafasi kidogo nipange hii uchumi. Unajua ilikuwa imeregea, ilikuwa namna hii namna hii. Sasa nimenyorosha, iko stable, sasa tunasonga mbele. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Na barabara zingine nitawaambia as we go ahead. Mimi nitarudi hapa in the next 3-4 months, kwa sababu hizo barabara zote sasa nitakuwa nimefanya procurement, makontrakta watakuwa pale, zile zimekwama tutakuwa tumewapatia pesa tuzikwamue, ndio tuweze kurahisisha uchukuzi, tuzalishe uchumi, Kakamega isonge mbele na Kenya isonge mbele. Tunaelewana? Nikiongea na nyinyi saizi, nataka mnielewe. Mimi mpango yangu na nia yangu ni kubadilisha hii Kenya. Hii Kenya haiwezi kubadilishwa kiholela, haiwezi kubadilishwa kwa kupigiwa makofi. Kuna wengine hapa wananiambia ati niendelee kupigiwa makofi. Mimi sihitaji makofi. Sijui kama tunaelewana. Kuna kazi ingine itafanyika bila makofi, si ndio? Nyinyi ambaye mnatafuta makofi, endeleeni kutafuta makofi. Wale mnatafuta umaarufu, endeleeni kutafuta umaarufu. Najua hao watu wengine ni wageni, wamefika juzi kwa hii siasa. Si mimi nimekuwa around hapa, eh? Kama wewe ni mtu umefika hapa 2-3 years ago, endelea kutafuta makofi. Mimi sitafuti makofi. Mimi natafuta vile Kenya hii nitabadilisha, kwa sababu kubadilisha hii Kenya imechelewa na imecheleweshwa na viongozi ambao hawana uwezo wa kuamua vile Kenya itasonga mbele. That is the problem. The problem of Kenya is not that we don't have a plan. Is not that we don't know what we should do. The problem of Kenya is that there aren't enough leaders with the capacity and the courage to implement the plan that will change our country. Believe you me, good people, I intend to do exactly that. Kwa sababu mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega. Kwa hii uchaguzi ambaye ilipita hapa juzi, kwa ile manifesto ya Kenya Kwanza tulikuwa na program ya housing. Sawa? Kwa ile manifesto ya Azimio tulikuwa na program ya housing. Si ndio? Sasa nawasikia mtu mmoja hapa ananiambia wachana na mambo ya housing. Na yeye mwenyewe alichaguliwa kwa Azimio na Azimio iko na housing. Sasa wewe, mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega. Unajua shida ya hii Kenya ni utapeli. Tunaenda kwa uchaguzi, eh? Tunawaambia raia tutafanya housing, tutafanya universal health coverage. Saa ile tumepata nafasi ya kuongoza na kutekeleza hiyo maneno, tunaanza tena, hapana, unajua hii is not popular. Oh, sasa unajua, sasa wewe, hii siasa ya utapeli tuwache bwana. Ile kazi tuliwaambia hawa wananchi tufanye, tufanye. Tuliwaambia we are going to have a universal health coverage. Mimi nilisimama hapa nikasema tutakuwa na bima ya afya, na munisikize watu wangu wa Kakamega, sawa sawa, kwa sababu hatuwezi kuendelea watu wachache ndio wanaweza kwenda hospitali, wale wengine afanye harambee, auze ng'ombe, auze mali ndio apate matibabu. Ndio tukasema lazima tuwe na usawa hii Kenya. Hata wengine ambao mnasikia wanalalamika hapa mambo ya SHA ni kwa sababu leo wanalipa zaidi kuliko vile walikuwa wanalipa. Sasa badala ya kujitetea kusema mimi sitaki kulipa ile mimi nalipa, anaanza kusema raia wamekataa. Raia ulikutana nao wapi wakakataa? Kwanza raia hawa wengi hawana payslip. Nyinyi mko na payslip? Mko na payslip ya kulipa? Si dunia yote hii watu wangapi hapa wako na kazi ya kulipwa payslip? Sasa wewe unatetea nani hapa? Wewe unajitetea mwenyewe, wacha kusumbua raia. Sikizeni wangwana, watu ya Kakamega. Sawa sawa. Ile imefanyika ni kwamba mimi sasa nilikuwa nalipa 1000. Sasa mimi nalipa karibu 100,000. Huyu mbunge alikuwa analipa 1700.
Sasa analipa 27,000. Hiyo ndio kulalamika kwake. Na tumesema heri sisi ambao tulipe zaidi, ndio tuwachane na harambee. Wewe mwananchi, wewe pia ujumuishwe katika mambo ya matibabu. Wewe mwananchi ambaye huna kazi na huna uwezo, kazi yako ni moja, kujisajili. Kama uko na uwezo, utalipa kulingana na uwezo yako. Kama huna uwezo, serikali ya Kenya itakulipia. Wacha nirudie, ndio msikie zaidi, ndio msikie vizuri. Kwa sababu saa zingine unamwambia mwananchi, "Mbona hujajisajili?" Ati anasema, "Sina pesa." Nani alikuuliza ya kwamba kujisajili inahitaji pesa? Sawa sawa? Kujisajili ni bure. Ile itafanywa baada ya wewe kujisajili ni wewe uchunguzwe. Ule mtu wako na uwezo, utaambiwa uwezo yako ni ya shilingi 1,000, lipa 1,000. Uwezo yako ni ya shilingi 500, lipa 500. Uwezo yako ni ya shilingi 200, lipa 200. Wewe una uwezo, serikali ikulipie. Mambo tosha. Mnanielewa? Mutajisajili. Na kujisajili ndio itasaidia serikali kujua ile hospitali yenu ya hapo karibu, zahanati yenu ya karibu iko na wananchi wangapi, ndio tuweze kupanga madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, tupange vifaa ama equipment ya kutosha. Lakini kama hatuna data, kama hatuna information kwamba ile hospitali iko na wananchi wangapi, we cannot plan. Unanielewa watu wa Kakamega? So musikubali hawa watu mnaona wanasema maneno maneno, wanajitetea. Wewe mwananchi, hatutaki uuze mali yako, tunataka kila mwananchi awe na kazi, asiwe na kazi, awe na uwezo, asiwe na uwezo, aende hospitali, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, na mtu asiuze tena mali yake kutafuta mambo ya kulipia gharama ya hospitali. Mnanielewa? Vile vile tulisema program ya housing, na mimi nataka tuelewane, kwa sababu hiyo program ya housing tukiongea saa hizi, vijana